Na kutokana na wabunifu au wanamitindo walioibuliwa leo, kikubwa ambacho ninapenda kuwaasa, kwa kuwa Kasikana ndio ameweza kuwaibua, basi niwaombe wasikae mbali na Kasikana na waweze kujithamini ili wathaminiwe. Na nimuombe pia Kasikana, tukio hili lisiishie leo, liwe endelevu kwa lengo la kuibua vipaji na talenti zaidi kwa wabunifu na wanamitindo katika mkoa wetu wa Geita, nikiamini kwamba ubunifu ni chanzo kimoja cha kuinua uchumi kwa vijana, kwa wakina dada na kwa kina mama pia.
Kwa majina naitwa Rafael Siantemi, ni mkurugenzi wa kampuni ya African Creative, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya maonyesho ya fahari ya Geita. Kitu kizuri na ni ubunifu mkubwa ambao umefanyika. Sisi kama wabunifu na watu ambao tunaunga mkono haya mambo, ni vizuri sasa serikali ikaona namna ambavyo inaweza ikasapoti hali halisi ya Watanzania ambao wanajitokeza katika hali ya juu sana katika kuonyesha ubunifu wa hali ya juu. Ukiongelea habari ya ubunifu wa mitindo ni kitu kizuri ambacho kinatakiwa kuigwa na watu wengi wanatakiwa kuchukulia mfano, kwa sababu ukisema mitindo na ubunifu wa mavazi inaendana pia na historia yetu kwamba Waafrika, Watanzania tumetoka wapi. Kwa hiyo unavyoona watu wanaanza kuibua mavazi au ubunifu wa mavazi pamoja na mitindo, ni kitu kizuri cha kuiga na kuangalia kwamba sasa taifa letu linakwenda wapi. Na kitu ambacho ni cha kujifunza sana ni kwamba ni kuona ile mitindo sasa inakwenda kuonyesha namna nzuri ambavyo Waafrika tunastahili kuvaa, na badala tu ya kuiga ile mitindo ambayo ni ya kimagharibi ambayo pengine kwa upande mwingine huwa inapotosha ile hali halisi ya utamaduni wetu wa Kiafrika na Kitanzania.
Huwa tuna design nguo mbalimbali za kila aina kulingana na event ambayo tumealikwa. Kama event ya leo tunaangalia na jinsi na fashion inasemaje, kwamba tuna design nguo za aina gani, lakini huwa tuna design nguo mbalimbali za kulingana na maadili ya Kitanzania. Nadhani mmeona hata kwenye design zangu zilizopita kulingana na watu ambao wapo na sehemu ambayo tupo. Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii.
Kwa majina anaitwa Esther Pondamari alimaarufu Mama B Restaurant and Catering Services. Najishughulisha na biashara ya chakula. Leo nimealikwa kwenye event hii ya Kasikana. Ni mwanamitindo, ni mbunifu, ni mdada aliyesubutu. Tayari kwa event aliyofanya Kasikana, kwangu mimi nimejifunza ni fursa kwa wanawake ambao tunaweza, tuna usubutu, tunatakiwa kufanya na si kujaribu. Unapopata fursa, usisubiri mpaka fursa ikufate, ifate fursa ilipo na fursa itakutangaza. Hivyo basi nachukua nafasi hii kuwashauri wanawake wote kuanzia sasa kwamba ni muda wa kusubutu na kufanya kile kitu ambacho unaona kwamba ni pasheni yako kwenye maisha. Ulikuwa unatamani kitu fulani, usisite, jaribu. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Mwanamke yoyote uliyeko ndani, uliyeko nje, ambaye umeona fursa haijakufikia, na kushauri tafute fursa iliko, uifate na uipambanie.
Kwa hiyo nimeona basi walau tufanye hili jukwaa, wadau wa mbalimbali wanaweza wakaweka mkono ili kuweza kulifikisha hili jambo mahala pazuri. Kwa hiyo ninaomba ndugu zangu tuweze kushirikiana kwa pamoja, kwa umoja, naamini kila kitu kitaenda sawa. Katika mazingira ambayo tunaishi, tunaona kuna mdogo wako, mtoto wako ana kipaji, jaribu kuangalia namna gani unaweza kumsaidia ili kuweza kumfikisha mbali kwenye kipaji chake. Sisi sisi huku maisha ya nyuma tumekuwa tukikalilishwa tu, unaenda baba anakukalilisha, soma history, wewe hujui nani maji maji wao ilikuwa mwaka gani, wewe kwani unasahau wewe? Lakini vitu vya maji maji wao havitukalilishi, havitufikishi mbali, lakini kile ambacho wewe unakipanga kufanya, talenti yako ndio ubunifu wako na ndio kinakachokufikisha mbali. Sanaa ya ushonaji watu wamekuwa wakiidharau sana, lakini inaleta pesa sana. Ni wewe tu namna ambavyo unaweza ukaitengeneza, ukai-upgrade. Naomba nimnukuu bosi wangu Ruge, Mungu ampumzishe, anakuambia mtu ambaye una nia na una ndoto ya kufanya kitu, unaweza ukaanzia kwenye kitu kidogo sana. Yaani unaweza ukauza kitumbua, lakini kitumbua chako wewe ambao Yani una vision ya kufika mbali, kitakuwa tofauti na kitumbua kile cha yule ambaye ameona tu kwamba hana jambo la kufanya, akae tu hapa auze kitunguu.